TV1 Nisikiavo ni idhaa Kiswahili.
بسم الله الرحمن الرحيم.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. عباد الله، أوصيكم وإياي بتقوى الله عز وجل. قال تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. Ashukuriwe Allah subhanahu wa ta'ala. Rehma na amani zimwendee Mtume Muhammad pia na ahali zake na masahaba wake na Waislamu wote ambao watakaoshikamana chini ya uvuli wa Qur'ani na Sunna. Tumwomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie na sisi tuwe miongoni mwao. Umma wa Kiislamu, kama tulivyoahidi katika hutuba yetu ambayo iliyopita, tukiweza kusherehesha aya ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, Muhammadu Rasulullah walladhina ma'ahu washiddau 'alal kufari ruhamau bainahum. Naam, kutokana na dharura ambayo ni muhimu sana kwa kuwa ni Ijumaa ya mwisho hii katika mwezi wa Shawwali, na baada ya Shawwali tunaingia katika Dhulqaada. Baada ya Shawwali tunaingia katika Dhulqaada, na baada ya Dhulqaada tunaingia katika Dhulhijja ambayo ni mwezi wa ibada, miongoni mwa ibada tukufu kabisa katika Uislamu. Hivyo tukaamua tuweze kuakhirisha baadhi ya hotuba zetu, tuingie katika mada ya haji ili kuweza kuwasaidia mahujaji ambao wanaikusudia kwenda kuitembelea nyumba ya Al-Kaaba. Kwa hiyo mada ya leo tunazungumzia hija mpaka tutakapokuwa tumejaliwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala kufikia katika laidi ya Dhulhijja, tutafanya silsila za hutuba za hija. Naam, ama ibada hii Waislamu ni ibada ambayo ya hija ni ibada ambayo ilikuwa kabla ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tunaposema kwamba kabla ya Mtume alaihi salam, kwa sababu nyumba hii ya Al-Kaaba ni nyumba kongwe na imejengwa katika miaka ya zamani sana, kila zama za Nabiullahu Adamu alayhi salam, na baadhi wanasema ni zama za Nabiullahu Ibrahima alayhi salatu wassalam. Hija katika lugha ni neno lenye maana alqasdu, maana yake kukusudia. Lakini kwenye sheria ya Kiislamu ibada hii inaitwa taabudu lillahi biqasdi Makka liamali makhsus fi zamani makhsus. Kwa hiyo ni ibada ambayo Muislamu anayekwenda kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala lillahi, kwa ajili yake Allah azza wa jal, kwa kusudia kuifanya ibada hii sehemu maalum ambayo ni sehemu ya Maka. Haipatikani ibada hii isipokuwa sehemu hiyo. Naam, li amali makhsus, na ina amali zake na shurti zake na malengo yake ni kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala fi zamani mahsus, nyakati maalum. Kwa hiyo hija haifanyiki isipokuwa katika sehemu maalum ambayo ni Maka. Na jambo la pili, zamani mahsus ni wakati maalum ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameuweka ndani ya Qur'ani na hadithi za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Inapozungumziwa taabudi lillah ni kwa sababu anaabudiwa peke yake Allah azza wa jalla peke yake.
Kwa yule ambaye anayekwenda kufanya hija ahakikishe kwamba amekwenda kwa ajili ya Allah peke yake azza wa jalla. Na ibada hii ya hija, ndugu zangu Waislamu, ni katika nguzo tano za Kiislamu. Miongoni mwa nguzo kuna shahada, kisha kuna swala, kisha kuna zaka, kisha kuna saum, kisha kuna hija. Naam. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamfunulia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika maneno yake, Mtume anasema bunya al-islam ala khamsin, umejengwa Uislamu katika mambo matano ambayo tumezungumza hapo. Naam. Waislamu, ni muda gani ambao umefaradhishwa jambo hili katika umma? Kwa sababu tumezungumzia kwamba ni ibada ilikuwa kabla ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Baadaye ibada hii ikaingia mashakil, ikaingia mitihani mikubwa, ikavamiwa na washirikina wenye kuabudu asiyekuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo alipokuja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika sehemu hii, kazaliwa katika nafasi hiyo, lakini bidaya mwanzoni wa Uislamu katika zama hizi na umma huu, Mtume alayhi salamu hakuamrishwa kuweza kufanya ibada hiyo. Lakini ni muda gani ambao umefaradhishiwa umma ibada hii? Kuna kauli za ulama katika ulama wa tarehe wa historia ya Kiislamu ambao wamejitahidi kuweza kufanya upekuzi katika ile jambo. Kuna kitabu ambacho amesema ameandika Imam Al-Uthaymeen rahimahullah, kitabu ambacho kinaitwa Ad-Durusu al-Fiqhiyya min al-Muhadharat al-Jami'iyya. Ni kitabu ambacho maarufu sana cha imamu wetu, Allah amwezeshe na amlipe aljanna. Anasema mata furidha al-hajj fi hadhihi al-umma, ni lini umma huu ulipewa amri ya kuweza kufanya ibada ya hija? Baadhi ya ulama wanasema ulikuwa ni mwaka wa 7 baada ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kutoka Maka kuja Madina. Na hivyo wakatumia baadhi ya dalili, na dalili ambayo waliotumia ni katika aya ambayo Mwenyezi Mungu Subhana wa Ta'ala anasema katika Suratul Baqara, anasema wa atimu alhajja wal umrata lillah, kwamba tekelezeni ibada ya hija na umra kwa ajili yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Aya hii imeteremka katika mwaka wa 6 wa Hijra kutoka Maka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kuja katika mji wa Madina baada ya kupata vitisho ambavyo havina msingi dhidi ya haki. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhana wa Ta'ala akamwamrisha mtume wake alayhi salam aweze kufanya hijra kutoka Maka kuja Madina. Na huyu mwaka wa 7 ni mwaka ambao una historia. Ni mwaka ambao una historia kwa sababu ndio mwaka wa sulhu ya Hudaybiyah, ambapo Mtume alayhi salam aliamrishwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwenda kufanya umra ya kwanza, lakini kwa bahati mbaya hakuweza kufika katika Maka kwenda kutufu, na baadaye akafanya umra yake katika milima ya Hudaybiyah. Naam, lakini bisahih kama alivyosema Imam Al-Uthaymeen rahimahullah katika kitabu hicho ambacho tumekitaja, anasema umefaradhishiwa umma ibada ya hija katika mwaka wa 9 wa hijra kutoka Maka kuja Madina kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa dalili ya aya ambayo inapatikana katika suratu Al-Imran. Mwenyezi Mungu Subhana Wa ta'ala anasema walillahi ala nnasi hijjul baiti man istata'a ilayhi sabila. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhana wa Ta'ala akawa ameteremsha hii aya katika mwaka wa 9 wa hijra kutoka Maka kuja Madina kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kwamba umma uweze kufanya hija, na kwa yule ambaye aliyekuwa na uwezo kuitembelea na kukusudia ibada hiyo katika mji wa Maka. Kifupi Waislamu, ibada hii haifanyiki isipokuwa katika mji wa Maka. Ni tofauti na baadhi ya makundi na madhehebu ya Kiislamu. Wengine wana hija zao ambao wanakwenda Karbala kutufu kaburi ya waja wema wanavyosema wao, na baadhi yao wanasema kuitembelea kaburi ya Huseni ni sawa na kwenda Maka mara 100. Maadha Allah, Mwenyezi Mungu Subhana wa Ta'ala tuepushe na ibada za namna hii ambazo sio ibada za Kiislamu. Tumwombe Mwenyezi Mungu msamaha kwa sababu yeye ndiye msamehevu na mrehemevu. Alhamdulillahi Rabbil alamin, wassalatu wassalam ala ashrafil mursalin, amma ba'd. Kama tulivyozungumza katika hutuba ya kwanza, ibada hii ya hija haifanyiki isipokuwa katika mji wa Makka peke yake, lakini ziko mashairul haram, sehemu ambazo ni vizuri Muislamu kuweza kutembelea pindi amefika katika maeneo hayo. Lakini tukirudi nyuma katika ibada, ulipofika mwaka wa 9 wa hijra, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam akwenda hija, akwenda kufanya hija, na zilikuwepo sababu. Kabla ya kuzitaja sababu, alimtuma Abu Bakari radhiyallahu ta'ala anhu aweze kuwasimamia Waislamu ibada hii ya hija, na hii inaonyesha tashrifu na utukufu na sehemu ya Abu Bakari katika umma. Kwa hiyo Mtume alayhi salam kamchagua Abu Bakari radhiyallahu anhu asimamie hija ya mara ya kwanza kabisa katika ummati Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Huwezi kupewa ibada kubwa ya namna hii bila kuwa uko mwaminifu na unafaa katika umma, katika mujtamaa. Jambo la pili, umekwisha elewa kile ambacho unachokwenda kukisimamia. Na jambo la tatu ni itidal, uadilifu wa Abu Bakari radhiallahu anhu kwa Allah subhanahu wa ta'ala na nafasi yake katika umma wa Kiislamu. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu subhana wa ta'ala kamwamrisha Mtume alayhi salam kumpa Abu Bakari nafasi hiyo kusimamia umma wa Kiislamu ambao ni ibada ya kwanza kabisa kufanyika zama za umma huu, ummati Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mtume alayhi salam akwenda hija min al-asbabi, sababu nyingi, na miongoni mwa sababu ni kwa sababu bado sehemu hii kulikuwa athari za kishirikina katika Mashairul Haram, katika sehemu hizo tukufu kulikuwa bado kuna athari za kishirikina. Kwa hiyo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akawa kupendelea kwenda katika kuweza kudiriki sehemu hiyo. Na jambo la pili, kama alivyosema Imamu Al-Uthaymeen katika hicho kitabu Ad-Durus Al-Fiqhiyya, Anasema ulikuwa ni mwaka ambao Mtume alayhi salam alikuwa anapokea wageni wengi kutoka sehemu nyingi. Kwa hiyo ikawa miongoni mwa sababu za kupokea umma na watu wengi wanaingia katika Uislamu, na Mtume alayhi salam anajipanga, kwa sababu ukiangalia hali hii ni karibu kabisa na uhai wa mwisho wa mwisho wa uhai wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo mwaka huu ulikuwa ni mwaka wa kupokea wageni ndani ya mji wa Madina, na Mtume aliyekuwa anapokea wageni wengi wa viongozi wengi na sehemu kutoka sehemu tofauti. Jambo la tatu, kama tulivyozungumza, kulikuwa athari za kishirikina katika miaka hiyo. Ni kwa sababu washirikina walikuwa wanafika wanatufu Alkaaba vile walivyozaliwa. Naam, kwa hiyo ibada ya namna hii katika Uislamu hakuna ibada ya kishetani ya namna hii. Kwa hiyo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akawa amejizuia kuweza kudiriki katika sehemu ya ibada na watu wanatufu wakiwa vile walivyozaliwa. Na katika usia au maamrisho, maelekezo ambayo aliyopewa Abu Bakari radhiyallahu anhu na Mtume alayhi salam kwamba alla yahuja baada ami mushrikun wala yatufu bilbaiti uryan, akawa amemwambia kwamba tapofika huko waambie watu kwamba watu waliokuwa si Waislamu kuweza kutufu katika baiti hii tukufu, nyumba ya Mwenyezi Mungu, hiyo ndiyo mara ya mwisho, kwamba mshirikina yeyote atakayetoka sehemu zote kuja kuabudu masanamu, ibada ya masanamu imekwisha. Kwa hiyo sehemu hiyo ni ya kuabudiwa Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Na jambo la pili, akaambiwa kwamba hakuna ibada ya kumwabudu Mwenyezi Mungu hali ya kuwa mtu hakuvaa nguo. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, tukimalizia hutuba hii, alhikma, hikma kubwa katika ibada hii ya hija, kuna hikma tatu kubwa kabisa ambazo baadhi ya wanazuoni wamezipitia na wamezieleza katika vitabu vyao. Jambo la kwanza, manafiu dinia, ni maslahi ya kidini. Mtu anapokuwa amekwenda kufanya hija ni kwa sababu ya dini yake na kwa kuwa ni maamrisho ya Mola wake. Vile vile kuna manufaa ya kijamii, kwa sababu watu ambao watakaokwenda hija na wale ambao wamekwenda hija watauona umma vile unavyomiminika katika sehemu hiyo ya ibada, haswa Baitul Harami, katika nyumba tukufu kabisa ya Allah subhanahu wa ta'ala, na Mashairul Harami kama vile Mina na Muzdalifa na mlima wa Arafa. Kwa hiyo utaona binadamu kwa kila ngozi, kila rangi na kila maumbile, na utaona mapenzi makubwa kwa watu ambao wamejidhalilisha mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala kuweza kumwabudu Mwenyezi Mungu katika ibada yake tukufu kabisa. Jambo la tatu ni maslahi malia au iktisadia ambayo yanakwenda katika malengo ya uchumi. Yale maeneo utayaona kwa kweli, kwa pesa ambayo inaingia katika nchi hiyo ni pesa nyingi sana. Kuna pesa ya visa, kuna pesa ya hoteli, kuna pesa ya vyakula, kuna pesa ya watu kununua biashara mbalimbali. Kwa hiyo ni nafasi ambapo pesa zinainua Waislamu na manufaa makubwa katika dola hii ambayo alhamdulillah sio wakamilifu 100%, lakini kwa Ibadur Rahman, waja wa Allah ambao wanaotembea maeneo haya, alhamdulillah kuna sehemu kubwa ya mapokezi mazuri na heshima ya waja wa Mwenyezi Mungu kutembelea katika yale maeneo. Kwa hiyo ndugu zangu, inshallah katika hotuba zetu zitakazokuja tutatembelea katika ibada hii kuonesha umuhimu wa ibada hii ya hija. Lakini kwa kumalizia kabisa, tayari tuko katika ibada tukufu, tunaandaa kwa wale ambao wataojaliwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala kwenda katika hayo maeneo. Jambo la kwanza ni usia, kwa sababu huenda kuna wenyewe wataondoka mapema. Jambo la kwanza ni usia. Mnaenda katika wakati wa joto, joto kali sana, joto kali sana, na watu katika hili joto, watu wengi wanatoka wanakuja wanaumwa, na hili kwa sababu ya hali ya hewa, sio kwa sababu nyingine, ni hali ya hewa na uwingi wa watu. Na tukitizamia miaka ambayo imepita ilikuwa ni miaka ya corona. Kwa hiyo watu wengi wana shauku ya kufanya ibada ya hija. Jambo la pili, katika hali hii ya hali ya hewa, tahadharini kwa wale ambao watakao kwenda kutumia sana maji ya baridi, kwa sababu maji ya baridi katika hizo ni aula kwa watu kuweza kutumia, lakini tahadhari, kwa sababu utakuja na vikoho vingi na hali nyingine inaharibika vile vile katika mwili kuweza kutumia sana maji ya baridi. Jambo la pili katika usia ni kuambia tu mahaji ambao watakaojaliwa kwenda hija. Kwa hiyo tumeona watu wengi, maana jina lako ni fulani bini fulani, na hili ndio jina lako muhimu. Ama kuitwa haji ni wakati uko katika Mashairul Haram, yani uko katika sehemu hizo tukufu unafanya hija. Kwa kuwa watu wengi hawakufahamu, utabidi wakuite hilo jina. Kwa kuwa watu hawakufahamu, itabidi wakuite hilo jina, sio jina la baba yako na mama yako au la kabila yako. Sheikh, hili limeleta matatizo sana katika watu. Kuna ibada nyingi tunafanya, ibada za swala, ibada za saumu, ibada mbalimbali, hatuitwi hilo jina mpaka uende Maka uitwe haji. Haya ni mambo ambayo kwa kweli subhanallah, Israiliyati, na inafikia mpaka mtu kama ukumwita haji au hajati mnakosana. Leshi hadha shekh, ibada hii ni ibada na ikishaisha imekwisha, lakini sio kwamba kwenye pasipoti, kwenye carte d'electeur utaitwa haji fulani. Hapana shekh, hapana. Na tusivunjane ahdabu au sio kwamba tumetukanana katika kuweza kuwahusia katika hili neno. Kama utakuwa katika hili jambo, kuna hatari ya kuwa na ria, kutaka kuwaonesha watu, na utakuwa umeharibu ibada zako bure. Kwa hiyo ni usia tu tunawaambia watu, ibada ni ibada nyingine. Kwa nini watu hawaitwi kwamba wewe ni swaim? Basi tumemaliza mwezi wa Ramadhani hapa jana. Swaimu ni mtu ambaye ameswaumu mwezi wa Ramadhani. Kwani hatuitani hili jina? Na swaumu ni bora zaidi. Kwa nini watu tunaswali hapa hatuitani majina ya swala, ila tu tuitane mahaji? Hapana shekhe. Usikum, tunawahusia ndugu zetu ambao watakaokwenda hapa karibuni katika ibada hii waende kwa lillahi azza wa jalla. Jambo la mwisho, wasikosi kuiombea nchi yetu amani, kwa sababu nafasi hiyo ni nafasi tukufu sana na ni wakati mahsus ambapo Mwenyezi Mungu Subhana wa Ta'ala yaumu Arafa, siku ya Arafa, anateremka katika mbingu ya kwanza kuwasikia waja wake ambao waliokuwa na shida mbalimbali, na Allah Azza wa Jalla anajisifu katika kwa malaika kuambia malaika, tizameni waja wangu ambao wametoka pembe nne za ulimwengu kuja kuniabudu mimi peke yangu. Kwa hiyo watumie nafasi hii kuiombea nchi yetu amani, pia na mujtama ambao tunaishi, ambao ni mujtama una mashakili Mengi watu wanadhana mbaya na makusudio mabaya dhidi ya dini ya Allah subhana wa ta'ala. Naam, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidul Majid. Allahumma taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina ya maulana innaka antat tawwabur rahim wa'fu anna waghfir lana warhamna anta maulana fansurna alqawmi zalimin. Allahumma inna nas'aluka al-amna was-salama wal-istiqrar li hadha al-bilad. La ilaha illa anta subhanaka inna kunna minadh dhalimin. Tukuomba Allah mahujaji wetu ambao watakaondoka mwaka huu waondoke salama na amani, warudie salama na amani, na wafanikishe katika hija zao, wasamehe madhambi yao na wasamehe wazazi wao, na uwalindie familia zao, na uwajalie dua zao ziwe makbuli kwa mahujaji wote wa ulimwengu ambao watakaokusudia ibada ya hija. Tunakuomba ya Rabbal Alamin kwa wale ambao watakaobakia wajajaliwa kwenda Mashairul Harami wajaliwe pesi, wasifi katika uhai wao ila wamezuru Baitul Harami. Mwenyezi Mungu tunakuomba tia rehma katika waja wako sehemu hizi, kwa sababu wana shauku na hamu ya kwenda katika ibada hii tukufu kabisa. Usiwafishe ila uwape rehma miongoni mwa rehma zako ya Rabbal Alamin. Wa sallallahu ala Muhammadi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim tasliman kathira. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.